Karibu wapenzi watazamaji wa hichi kituo kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Je, mahala ambapo mpo, mpo salama? Kabla hatujaweza kuingia kwenye mazungumzo yetu, niombe niwashukuru. Niliwapigia tarumbeta nikawaomba kwamba tuweze kumsaidia ndugu Eric Njeru kutoka Embu, mwanafunzi ambaye aliweza ama kijana ambaye aliweza kufukuzwa kutoka mahala ambapo mama yake aliweza kuoleka. Alitafuta tu pesa ama alituomba pesa nauli atoke Embu aende Maseno na kurudi atafute certificate yake. Alisomea bio med, anataka kuja kufanya kazi hapa nje, na mnaelewa uwezo ukapewa kazi bila ya certificate. Zile pesa ambazo niliwaambia mpenzi mtazamaji zimetosha. Penye ulipoweza kutoa urudishiwe mara tatu. Kwa hivyo kwa sasa zimetosha. Kilichobaki ni bwana Eric sasa kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 20 Aprili atoke Embu apande gari mpaka Kisumu Maseno, abebe certificate apate kazi, na tutamwombea apate kazi. Yatakayofuata nitakuwa nawaeleza. Asante sana, muniamini. Kuna taarifa hapa ambazo zimeweza kutolewa na hazijaweza kunipendeza, na mahala ambapo tunaelekea ni kama hii serikali ya Mheshimiwa Ruto imejipanga kuiba kura baada ya kuona kwamba Wakenya wamewakataa kila kona. Angalia Mandera ambayo walikuwa wanategemea kwamba itawapigia kura. Mliona kanda ambayo niliweza kuwawekea hapa jinsi ambavyo William Ruto alikuwa anakimbizwa, wananchi wakimuimbia William Ruto one term. Pale ndipo alikuwa anategemea, but the Mandera people they were singing one term. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa naye Maverick Aoko ambaye ni agent wa serikali, yani agent wa NIS, National Intelligence Service. If you know, you know. Akaja akachapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Ugandans being registered as voters in Kenya. How worse are we? Alafu mwingine hapa chini akaja akatundika kwamba last week they were registering Tanzanians in Taveta. Unaona, hizi ni taarifa ambazo zinashtua Kenya, haswa kipindi ambapo Wakenya wamechoka na huu utawala wanapoenda katika uchaguzi wa mwaka 2027. Unaona, Maverick anaeleza Wakenya kwamba watu kutoka Uganda wanaletwa haswa, mnaelewa kuna hawa, sitaki nitaji hiyo kabila, mtasema mimi ni mkabila. Kuna hawa ambao kabila yao iko Uganda na iko Kenya, mnaijua iko Uganda na iko Kenya. Sasa wale ambao wako Uganda wanatolewa Uganda, wanaletwa, wanakuja kusajiliwa kama wapiga kura hapa, na ikifika kipindi cha kupiga kura Uganda, wanapiga kura Uganda. Are they Kenyans or Ugandans? Leave alone those people only. More people are being brought from Uganda to Kenya to be registered as voters. Hawa watu ni kama wamejipanga, ama hawa watu ni kama wamejipanga kuiba uchaguzi, lakini hilo hawataliweza kwa sababu kizazi cha sasa hivi sio kizazi ambacho utachezea akili zao. Yaani Wakenya wako ambao hawajaweza kujisajili kama wapiga kura, lakini serikali ambayo iko desperate imeenda mpaka Uganda, imeenda kutoa watu Uganda na kuwaandikisha wakae wapiga kura. Kitu ambacho Maverick Aoko hajaweza kutuambia ni hichi. Je, Hao ambao wanasajiliwa kutoka Uganda kama wapiga kura wanasajiliwa na agent wa IEBC ama wanasajiliwa na agent wa UDA? Because these people, they might be sneaking some people from Uganda waweze kuwaweka kwenye servers za UDA. Hizo kura wakuje kujaza. Kenya cannot afford another 5 years of William Ruto. I'm telling you the truth. Jinsi ambavyo ameongeza bei ya mafuta, jinsi ambavyo gharama ya maisha sasa hivi imeharibika, Wakenya hawana kazi. You just go to supermarkets ama nenda kwenye viosiki ambavyo viko karibu na wewe, ndipo utagundua kwamba gharama ya maisha Kenya imeharibika kabisa, haswa hichi kipindi ambapo aliongeza mafuta, kila kitu kimeongeza bei. Na utapata akisema kwamba alifanya hivyo kwa minajili ya kulinda Kenya. Hasa ambako nashangaa analinda Kenya kivipi? Eti anataka kuunda barabara, sijui oh, Wakenya wanataka kufanyiwa hili. The worst thing ever ni kuingia Uganda na kuleta Waganda kuwasajili kama wapiga kura. That is the worst thing. The worst thing ever. Like yesterday, watu ambao walikuwa wanasajiliwa kama wapiga kura Nairobi, they were watu ambao walikuwa wanasajiliwa kama wapiga kura Nairobi, they were complaining that wengine wao walikuwa wanarushwa kuelekea upande wa Mandera. Unapata kwamba mtu anajisajili Nairobi lakini anapelekwa Mandera aende kupigia kura pale. Lakini walipopiga kelele zaidi wakarudishwa tena mahala ambapo walikuwa wanataka. It seems that hii serikali imejiandaa kufanya wizi. Hii serikali ni kama imejipanga kufanya wizi wa kura, kitu ambacho Wakenya wata afford, kitu ambacho Wakenya watakubali. How desperate is William Ruto and his regime? Watoke Kenya waende Uganda kuleta watu kutoka pale wawasajili kama wapiga kura. How desperate are they? Tusipochunga hawa watu wametuibia, hawa watu wametuongezea ushuru na wanataka kutupandishia kura za uongo. Wanataka kujipigia kura. Kwa sababu hebu niambie, mnaenda kutoa watu Uganda, mnataka kutuambia eti kwamba hao watu mnataka kuwasajili wapige kura kihalali kama si wizi wa kura? This one is unacceptable. Watu wanatolewa Uganda. Kama mtu amefanya kazi na anajua anapendwa na wananchi, kwa sababu amekuwa akisema kwamba oh, yeye anapendwa na wananchi, mbona aende kuleta watu kutoka Uganda? Asante sana.